Well, speaking about the chemistry ambayo yuko naye mtu mzima Rayvanny pamoja na Harmonize back in the days wakati wako katika label ya WCB, of course walikuwa ni kama vile ndugu, brothers and something like that, sawa eh? Na sometimes tulikuwa tukiwaona on a roll pamoja na vitu vingine kama hivyo, lakini later on baada ya mtu mzima, I mean Konde Harmonize kuondoka katika label ya Wasafi, tulikuja tukaona pia Rayvanny, ukiachana kwamba na Diamond na Harmonize walikuwa ni chui na paka. And speaking about Rayvanny, ilikuwa it's the same thing, sawa eh? Lakini pia baadaye tulikuja tukaona ibifu ikaja ikaisha baada ya mtu mzima Rayvanny kuondoka katika label ya WCB. Lakini pia tulikuja tukamwona mtu mzima Harmonize aliamua ku back na kumfollow Rayvanny. Same to Rayvanny alikuja akakaa siku mbili tatu naye akamfollow back and something like that, sawa eh? So beef yao ikawa kama vile imeisha, lakini sometimes wanakuwa na kutupiana vijembe vya hapa na pale, yani like brothers, like sometimes brothers, sometimes niche hivyo yani. So by the way pia Rayvanny alizungumza kuhusiana na uhusiano wake sasa hivi kati ya kwake yeye pamoja na mtu mzima, I mean Harmonize, namzungumzia Konde Boy. So hapa nahitaji umsikilize mtu mzima Rayvanny alivyofunguka kuhusiana na uhusiano wake pamoja na mtu mzima Harmonize, Konde Boy, Jeshi, sawa eh? And then utuambie hapo chini kwenye comment unahisi kitu gani kilikuwa ni tatizo kati ya watu hao wawili.
Inatokana na yeye kutoka vibaya pale nini?
No, no, unajua mimi na Amo hata kabla hajatoka Wasafi tulikuwa waga tuongeaji sometime, tunagombana, vitu vingi vilikuwa vinatokea. Unajua mnapokuwa watoto wa nyumba moja,
Yaani kama mtoto wa kwanza na wa pili.
kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea vile, unajua vile ndo mnakuwa na nini. Kuna muda unaweza kuona huyu kafanya hiki, yule kafanya hiki, unanielewa sijui. So kwenye kazi ndio kwa kazi kunatokea vitu vingi sana ambavyo siwezi ku go deep sana kuviongelea, ila point kubwa ambayo ilifika point ambayo mimi na yeye tulipishana, nafikiri kwenye haya mambo haya ya muziki.
Kwenye kazi au kwenye okay.
By the time yeye anatoka alikuwa ananipigia mimi sana simu, tunaongea na nini na nini. Sasa baadaye sitaki kuongea sana vitu sababu nishaviongea sana. Tukajaga tukapishana. Sasa mimi kuna sehemu nilifanya interview, kuna kitu nilikuwa naongea akaona kama mimi namwataki yeye. Kwa akaniona kama mimi ni enemy pia. Umenielewa sijui. Wakati mimi nilikuwa kwenye side yake. Kwa hiyo tumeenda tumeenda tumeenda, ile chuki inazidi kukua, unaelewa sijui.
Vita.
Yeah. Sasa ilivyotokea mambo ya kesi kesi na nini, imagine mimi niko nyumbani naona mtu kapost picha yangu, afu unaandika unakandamiza kwamba unashinikiza serikali waangalie na watu waone kwamba I did something wrong. Na bora ingekuwa ni kitu ambacho watu tu wakulaumu. Kuna mambo ya kesi pia, tukiwa mimi niende jela more than 30 years, mimi na mtoto na familia.
Paula huyo.
No.
Sudi bana.
Sasa imagine you're my brother man, you can't do that. Huwezi ukatoka unaamka asubuhi uende polisi uhangaike unafanyaje? Vitu vyote mimi huko nyuma nilikuwa nachukulia normal. Hicho tu nikasema no. Sasa from that up, hicho kitu kimetokea, from that time nikasema huyu bwana huyu
Naweka mguu chini sasa.
sio mtu ni adui yangu.
Adui huyu.
So tukaenda tukaenda tukaenda, lakini mnakuwa unaelewa sijui.
Yeah.
Yeah. Akanicheki, bro, we don't have to fight yo.
Kweli.
Yeah, tunakuwa sisi. Leo tupo, kesho hatupo.
Na umemsamehe?
Yeah.
Wamemaliza.
Yaani mmemaliza kabisa?
Safi, safi, safi sana.
Eh.
Mbona simuona na comment kabisa kwamba
Mimi yeah, unajua ngoja nikwambie.
Ah.
Sio tu Harmonize, lakini sisi wote kiujumla. Yaani ingekuwa ni mimi maamuzi yangu, waga sipendi kuona hata hizi quarrels zinatokea, labda Diamond aongei na Harmonize. Umeelewa? Kwa sababu hata mwenyewe Diamond siku amekaa anaelezea labda history yake, nilitoa msanii wa kwanza hivi, nikampeleka hivi, nika hivi. Kuna sehemu itakuwa ina scratch. Umeelewa sijui? Ukiangalia alikuwa ni mtu ambaye ni first born. Unaelewa sijui? Ukitaka kumuelezea unafika sehemu una scratch kwa sababu mlikuwa mna tofauti. Lakini pia kama Harmonize ambavyo tuliweza kuongea naye, mimi naamini anaweza kaongea pia na Diamond. Na haigombanishi eti kwamba si team Konde Boy wakagombane sijui na Wasafi, no, kwa sababu wote tunafanya mziki. Na mwanzo mlikuwa mnaongea, kesho na kesho kutwa natamani hata nione amefanya ngoma pamoja na maisha mengine yanaendelea. Sio hivyo tu, hata Kiba na watu wengine, kwa sababu ugomvi au matabaka yanaweza akaanza kwenu mkayamaliza vizuri. Shida ikaja kwenye generation, umeelewa sijui. Wewe una mtoto, yule ana mtoto.
Naambukiza.
Wanaweza wakashindwa hata mbele kusaidiana. I'm not that old kuweza kuelezea watu au kuwa eti ni mtu wa UN napatanisha watu. Lakini naongelea tu kibinadamu. Sio vizuri kuweka chuki kwa muda mrefu. Ingawa sasa sisi binadamu kila mtu anakuwa ana mitazamo yake.
Yani
Kuna mtu mwingine anaweza kuambia Kennedy, let's be okay, lakini anaweza akawa na plan nyingine. Mimi siko huko. Niko kwenye kuongelea kuwa fair. Umeelewa sijui, na kumaliza vitu kwa sababu wanakwambia umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Kabisa, kabisa.
So it's better tukawa kitu kimoja, tukawa familia.
Yeah.
So Konde Boy mwanangu, yani yeah, yeah.
Maisha yaendelee.
Ingawa sasa sio eti ule uwana mko kwenye gari wote mnaenda huku mnaenda kule. Kwa sababu ishafika time ambayo he's big, anafanya vitu vyake na team na watu wake.
Mmesukasuka kweli.
I'm big, I'm doing my things. Umeelewa? Diamond he's big. Unaelewa? So, you see, kila mtu anafanya mambo yake.
Kila mtu anafanya shughuli zake.
Yeah.
Why mgombane? Na kila mtu anapata hela.
Ni kweli.
Watoto anapata hela, Harmonize anapata hela, mimi napata hela, Simba anapata hela. We don't have to fight.
Yeah.
Yes.
Sema
Na ngoma zake unasikiliza pia fresh tu ya.
Yeah?
Na ngoma zake pia unasikiliza tu fresh ya.
Maswali yake bwana, na ngoma zake nasikia sasa. Nazima vipi sasa nyimbo inalia, nawezaje kuzima?
bwana we.
Yeah.
Safi.
Mshakutana?
Yes.
Okay.
Yeah.
Wapi hiyo
One time ilikuwa nafikiri Sheli kama sikosei.
Oh.
Usiku saa 9 kwa sababu mimi nalala late, yeah.